Tukafungua Morogoro, tukafungua kanisa pale, wachungaji 40 wakapatana wakafunga na kuomba siku 40 ili Kayengela afe na kanisa life. Sasa wanashangaa kila siku wananiona na kanisa linasonga mbele.
Amen.
Kwa maana Yesu yu pamoja nami. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Wewe kama unaishika Torati, kwa nini unaniombea mabaya? Ukipangua ukweli unakupangua wewe. Ukijaribu kumpangua mtu sahihi, wewe ndio unapanguka.
Amen.
Leo hii niko naongea, baadhi ya makanisa pale Morogoro yamesambaratika yenyewe. Wakati kanisa letu linastawi na linasonga mbele.
Amen.
Mwambie mwenzako usishindane na mtu ambaye Mungu yuko pamoja naye.
Usishindane na mtu ambaye Mungu yuko pamoja naye.
Kwa sababu utakuwa unapigana na Mungu.
Kwa sababu utakuwa unapigana na Mungu.
Na hautafaulu.
Na hautafaulu.
Amesema mbingu na nchi zitaondoka, lakini hakuna atakayetangua Torati. Kwa hiyo ili uweze kuharibu ukweli wa Mungu, ondoa kwanza mbingu na nchi.
Amen.
Kama utaweza. Mungu siku moja akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Nikaiona hii kuoni katika ulimwengu wa roho. Nikaona miji mingi sana ambayo hata sijawahi kutembelea hapa Lukooni. Alafu akawa ananiambia kitu hapa. Anasema unaona wale wanapata matatizo kwa sababu wanakusema vibaya. Unaona yule amekufa kwa sababu anakusema vibaya. Unaona yule kimetokea hiki kwa sababu anakusema vibaya. Na kaniambia kwamba kuna mambo nimeyaruhusu yatokee kwako ili niwapige watakaosema vibaya juu yako.
Amen.
Mwambie mwenzako mwenye sikio na asikie.
Mwenye sikio na asikie.
Wengine hapa Lukooni tumewazika kwa sababu hawajui kuwa na tahadhari. Kuna watu, juzi niliwaambia, kuna watu wengine ukiwagusa tu kwa maneno mabaya, Mungu anakufuta saa hiyo hiyo. Kwa sababu watu wengine tupo kwa kusudi maalum.
Amen.
Hatupo ili mradi tu tunaishi. Tupo ili kuyaleta mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzako ukishindana na mimi utakuwa unashindana na Mungu.
Ukishindana na mimi utakuwa unashindana na Mungu.
Na hautafaulu.
Na hautafaulu.
Sema amina kubwa.
Amen.
Mwambie mwenzako walishindwa kuitimiza Torati.
Walishindwa kuitimiza Torati.
Yesu akaitimiza.
Yesu akaitimiza.
Twende kwenye kitabu cha Luka sura ya 24 taratibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, soma mstari wa 44. 24 44. Nisomee hapo.
Anasema, Kisha akawaambia.
Anasemaje? Yesu akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
Nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
Nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoyaandika katika Torati ya Musa.
Rudia tena, niliyoandikiwa sio niliyoandika. Rudia tena.
Kisha akawaambia.
Kisha akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
Nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
Nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
Ya kwamba ni lazima yatimizwe yote.
Ni lazima yatimizwe yote.
Niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
Niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
Na katika manabii
na katika manabii na nini?
Na Zaburi.
Na Zaburi. Yote aliyoandikiwa katika Torati, katika manabii na katika Zaburi, Yesu ndiye aliyekuja kuyatimiza. Ndio maana akasema sikuja kuitangua Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Leo hii wanaweza kukwambia kwenye dhehebu lako unatakiwa utimize maandiko yote, wakati aliyeyatimiza ni Yesu, ili wewe ukimwamini uhesabiwe haki pasipo kuyatimiza yote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma na Matendo ya Mitume 13:27 mpaka 29. 13:27 mpaka 29. Soma hapo.
Anasema,
Anasemaje?
Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya Kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini.
Sawa.
Lakini Mungu akamfufua katika wafu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alitimiza yote aliyoandikiwa kwenye nini? Kwenye Torati. Ili wewe uhesabiwe haki. Na maandiko yanasema wale wasiojua waliyatimiza maandiko kwa kumtesa. Waliyatimiza maandiko kwa kumhukumu. Kama vile ambavyo baadhi ya watu hapa wananukuu maandiko ya Biblia kutuhukumu sisi.
Amen.
Wananukuu mistari ya Biblia kutuita sisi wapotevu. Wananukuu mistari ya Biblia kutuita sisi tunaoamini kwa na wake wengi kwamba tumepotea.
Amen.
Wanaitimiza Torati kwa kutuhukumu. Kama vile ambavyo walitimiza Torati kwa kumhukumu Yesu. Wakamfisha pasipo hata sababu. Lakini ukweli huwezi kauua.
Amen.
Ukweli utabaki pale pale juu. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa nataka nikuonyeshe ni kwa jinsi gani Yesu aliitimiza hiyo Torati na manabii. Nataka nikuonyeshe ni kwa jinsi gani Yesu aliitimiza hiyo Torati na manabii. Maana yeye anasema sikuja kuitangua bali nimekuja kuitimiliza. Nataka nikuonyeshe ni kwa jinsi gani aliitimiliza. Twende kwenye Warumi pale. Bahati nzuri tunaongea neno la Mungu, hatuongei maneno yetu. Na mtu yeyote anayetusikiliza kama anatufuatilia kwa unyenyekevu ataelewa tunachokiongea ni Biblia, sio maneno yetu.
Amen.
Warumi sura ya 13. Tuangalie jinsi Yesu alivyoitimiliza Torati na manabii. Anzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Kuna point ya msingi pale.
Anasema, Msiwiwe na mtu chochote.
Anasemaje? Msiwiwe na mtu chochote
isipokuwa kupendana.
Isipokuwa kupendana.
Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote,
Ikiwepo amri nyingine yoyote na sheria zote,
inajumlishwa katika neno hili, ya kwamba jirani yako kama nafsi yako.
Inajumlishwa katika neno hili mpende Mpende jirani yako Kama nafsi yako.
Pendo halimfanyi jirani neno baya.
Pendo halimfanyii jirani neno baya.
Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi upendo ndio utimilifu wa sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akija akakwambia shika maandiko, shika Torati, shika amri, mwambie amri Yesu amezisema hapo. Anasema Torati yote imetimilika katika neno moja. Alikuwa anaitimiliza kuiondoa kwenye orodha ya mambo mengi. Anaileta kwenye neno moja.
Amen.
Ndio hilo nataka tuliangalie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia na kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Neno la ufunuo ni tamu kuliko asali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wagalatia 5:13 mpaka 15.
Anasema, Maana ninyi ndugu mliitwa mpate huru.
Anasemaje?
Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja.
Maana torati yote imetimilika. Nani aliyetimiliza? Yesu. Imetimilika katika neno moja. Neno gani?
Nalo ni hili.
Nalo ni hili.
Umpende jirani yako kama nafsi yako.
Umpende jirani yako kama nafsi yako.
Lakini mkiumana na kulana,
Lakini mkiumana na kulana,
angalieni msije mkaangamizana.
Angalieni msije mkaangamizana. Leo hii kuna madhehebu wanataka kutuuma. Wanataka kutung'ata. Eti tu kwa sababu tunafundisha ukweli ambao wao hawajaujua. Anasema mkilana na kufanyeje?
Na kuumana.
Na kuumana. Mtaangamizana. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mtu mmoja anasema Wewe unaabudu wapi? Akamwambia pale. Kanisa la wake wengi. Jamani, vyovyote mtakavyotuita ni hivyo hivyo. Wanatujua, yes. Ya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalieni msije mkaangamizana. Kama mkiumana na kulana, mtaangamizana.
Kabisa.
Torati yote imetimilika katika neno ambalo ni nini?
moja Upendo.
Upendo. Hivi ndivyo Yesu alivyokuwa anaitimiliza Torati. Anaiondoa Torati kwenye mrundikano wa sheria 613. Anaileta kwenye neno moja.
Yes.
Ili wewe ukimwamini Yesu